Hello, hello guys, and welcome to our YouTube channel, A Media. We are in the process of getting to 10,000 subscribers, and our humble request is for you to subscribe to our channel and be part of our journey. Today nimepiga shughuli upande wa GTI. GTI, you can see from the camera, it's a good place, good ambience. Na leo sasa tunataka kukutana na yule mzito ambaye anashughulikia sekta ya rugby. Karibu sana coach. Now, introduce yourself to our viewers.
Okay, thank you. Thank you very much for the opportunity. Naitwa Coach Bush kwenye nijui ama official name ya ID Alan Okia. I'm a coach, a rugby coach. Basically na deal na development ya watoto ya rugby. That is introduction to rugby, seeing them grow. I'm a coach at Kinale Girls. I'm a founder of Pioneer Rugby Academy hapa Gilgil. A club yenye imekaa imeanza like 10 years ago. Tulianza na seniors player but it didn't work. Tukakuja sasa tuka narrow down, tukakuwa tuna deal na watoto wadogo from schools na nini. I'm privileged kuwa hapa. Mimi nimekaa Kinale, nimekaa like one year. But doing rugby high school nilikuwa nacheza kidogo kidogo, but nilianza nikiwa natoka. I was a hockey player, very good hockey player by then, lakini sasa nikaona rugby, nicheze rugby campus, nikacheza. I'm an alumni of Egerton University. I did my procurement. Nimekuwa nikicheza nikitrain rugby campus, kucheza cheza kidogo, but ka reach time due to injury, nikaona what I could not do, I can mentor other people to do it very well. That's why tukaanza hiyo time ya corona venye ilitu hit, kwanza polepole children's home, kudeal na watoto juu hapo ndio walikuwa available wengi before school zirudi. So far so good, coaching imekuwa poa. Na tunaendelea fiti. Nilisomea Moi Forces by the way. Secondary nimesomea Moi Forces. The only school with the badge yenye iko na bunduki. Si shule ndogo by the way. Huko ni kusomea.
Ukicheza unapigwa risasi.
Huko ni risasi, punishment una deal na masoja. That's where my school life ilikuwa. Ndio tukaingia campus. But for Moi Forces kucheza rugby sana, it was not in me.
How was the talking of Moi Forces, how was the experience at Moi Forces? Hiyo maisha huko ilikuwaje?
Maisha ya MFA ilikuwa fiti juu shule yenyewe ilikuwa group of schools. Hiyo si zile zinakuanga polling station shule zikifungwa ama ukiwa na election. It was a good school. Sport wise ilikuwa fiti juu kulikuwa na basically kulikuwa na games zote. Talk of rugby, football, hockey. But sasa culture ya watu wa Gilgil, hockey ilikuwa ya watu wa Gilgil. So ilikuwa by default ukiingia tu hivi useme umetoka Gilgil, kwanza married quarters.
Straight away.
Hockey hakuna kunegotiate. So tukapiga piga hivyo hockey mwaka ya kwanza, ya pili, ikakataana bana. Nakuja nikaambiwa na this guy Oscar Yodi, former Kenya Sevens player. Akatuambia hapana bana, kuja jaribu hii game nyingine. Tukaingia interclass. So the only time nilicheza nikacheza interclass, nikacheza fiti, nikaona haya hii kitu inawezekana. That's how to manage pale Moi Forces.
Okay. So coach, kwa nini ukaamua tu unataka kucoach rugby?
So for me rugby after so tutoke pre nini high school nikakuja huku Gilgil, hiyo opportunity kuwa. So na imagine umecheza hockey stick kupatikana hii mtaa ni shida. Aya, rugby game unajua kupata ball itilafu. So the only option ilikuwa ni football. Sasa football kila mtu anacheza. So nikaona hapana, I can do, we can do. Nikatafuta ball moja nilikuwa nimeiba pale, kulikuwa na Open Sea Alliance. Kaiba hiyo ball nikakuja nayo mtaani. Kwanza rugby tu polepole na mavijana wenye walikuwa wanacheza rugby kitambo. Tukacheza cheza kidogo.
Haikubamba. Nikasema sana nataka kuona due to injury, nikasema sana ni time nione naitwa nini watu hii wakicheza hii kitu. That's how niliingia coaching, nikaichapa chapa na so far so good. Mimi na feel, I think na feel fiti nikiwa ka coach.
Ehe, nani ali inspire your coaching career?
Okay, the person who inspired my coaching career, Paul Odera. Sasa yeye ndio director of development Kenya. Alikuwa ana train Simbas. Simbas is the Kenya team ya 15th. So I was looking up to him. Alikuwa coach mwingine mfiti, so straight. So alikuwa difficult, hakuwa na hivi up and down. Hata ndio alini train level 1 pale Pembroke. By then alikuwa anafanya kazi Pembroke as a teacher. So nilikuwa naangalia hivi naona man, nikikuwa mkubwa nataka kuwa kama huyu mjamaa. Juu mambo yake alikuwa anaifanya tu simple simple basic, ile yani rugby tu simple hadi una nice.
Na rugby wanasema ni a contact game na watu wengi wako na a lot of fears about playing rugby. Could you demystify some of these fears kwamba ati rugby ukicheza unaweza vunjika, rugby ukifanya nini unaweza pata injury, a lifetime injury? Unaweza semaje? Is it true ama ni allegations tu?
For me I think ni allegation kwa sababu hata ukitembea hata town, hiyo tayari ni injury na unatembea. Anything we do is all about injury. So how you tackle it or how you get the process right ndio itafanya siku injury. Juu hata warumoto inaweza kakua. Unaona? So hakuna venye unaweza sema rugby ni ati it's a dangerous game. Hapana. You cannot compare rugby na hockey. Hockey is the most dangerous game.
Yeah.
But rugby, as long as the kid, that's why niliona pana sasa limefika, mimi sitaki kutrain adults. Wacha nirudi huku kwa watu hii wa get right from huku chini. So from tackling, anajua the basic of tackling, anajua when to tackle, how do you put your shoulder, how do you nini. Na ukipata ukiwork in that line, hiyo assumption ati rugby is a dangerous game haitakuwa. Juu mademo anacheza hii kitu sahi. Boxing ndio hiyo, bado kuna competition za boxing. Na hiyo ni watu wanapigana. Wrestling iko. So rugby I don't see it, it's more of allegation to me.
So when you have the right tactic and techniques ndio unaweza cheza hivi vitu mzuri bila injury.
Techniques. Unaweza cheza vizuri bila injury na utaenjoy tu, ni game fun.
Sasa kwa nini ukaamua tu sasa uingilie girls coaching ya rugby ukaachana na maboys?
Okay, there is this nini assumption. Once a girl akipenda kitu, by the way, si kama kijana. Dem akipenda kufanya kitu anafanyanga wholeheartedly. So ilifika point tulikuwa tunai try out ya wasichana. Juu by then hakuwa na any hopes ati kuna rugby high school ya wasichana. It was only a boys game. But tukakaa tukasema hapana. Why don't we try this something unique? Tuanze na rugby ya wasichana. We see how it will develop. Because huku nje kwa ma nchi za nje there is competition. World Cup kuna kuanga na World Cup ya women. So if you don't start them huku chini, where will you get the players? Hatutapata ma players. So nikaona it's high time wache ni venture into girls rugby. I support a girl child. Alafu tuone. Alafu another thing, girl child akiwa akicheza hii kitu ana ma responsibility, si kama ni maboy. Maboy kuna time atafika adolescent, oh, story relationship lazima provide dem yake, lazima mwenyewe ang'are to impress. Ndio hiyo sasa mazoezi ameenda mjengo, utamtoa wapi? That's why tukaamua, wache mimi ni venture kwa the girls child, and it's picking up very well.
So how has been your journey since uanze kukocha hawa wasichana?
Yeah, imekuwa na every journey by then inakuanga na ups and down, but for me I think I'll see the other side of the coin. Juu watoto mostly utapata wengine nimekaa nao sahii like 5 years. 5 years nimekaa, hata utapata nimekaa na wao sana kushinda their parent. So tumeanzanga tu nao polepole from tag rugby. Tag rugby ni ile basic introduction to rugby where it's an non-contact sports. Ikaanzanga tu nao polepole, we have won trophies. I think by the way tuko na trophy mingi hata kushinda Arsenal. We have a lot of trophies, eh. Ona. Nikianza kucount, hazitafika.
Hazitafika.
Ni kibao.
Aha.
So I've seen them grown.
From non-contact game wakaingia contact. Tumeshinda ma game mingi, na ile group yenye tulianza nao, I can speak here na niseme hakuna hata ule msichana mmoja ati tumepoteza due to pregnancy, sijui ati ameenda early marriages. Unaona, juu hiyo ndio ilikuwa our motto, ku curb off hizi drugs, early marriages, early pregnancy. Na by now 100% wale wenye tulianza nao 100% bado wako intact, playing the game, enjoying the game.
So you are also the CEO of Pioneer Academy Rugby.
Yes.
You've highlighted one of your objective. You are not only playing rugby as a sport, but you are also trying to solve some problems in the community. Could you highlight some of the success yenye umepata na hiyo program yako ya Pioneer?
Pioneer. Okay. You know kuna ile law tunakuanga tuna govern now in our academy that there is life after rugby. And rugby is not everything. So you have to have at least papers. Now through this program of ours, Pioneer Rugby, we have like 28 girls wenye wako under scholarship, full scholarship through rugby. Boys, we have like 12 boys who are playing rugby under scholarship. And they are big schools. We have Kinale, the second runners-up, East Africa. We have Vihiga, the champions of 15th nationals. So you see, our program is to ensure that apart from playing rugby, tuko na watoto wanaweza soma. We give them opportunity to read. We give them opportunity not just to stay idle. Tunasemanga an idle mind, the devil's workshop. So unaona si tumetry kukabio holidays, tuna mostly wanabakingi kwa camp. Kama hawako kwa camp, we keep them engaged na hizi makamp zetu huku home. Unapata watoto wetu huta hiyo wapata wakizunguka zunguka. The only time wanazunguka ni mtoto akitoka kwao akikuja training.
Training.
Period.
Asante sana. So having coached for a while now, ni vizuri wasikilizaji wetu pia wajue what are some of your achievements, na in that process pia utueleze some of the challenges zenye umepitia.
Yes. So tutaanza na challenges. Wacha nianze na challenge ndio tumalizie the Yes.
Tuanze na challenges, achievements.
So challenges ziko mingi. You find like dealing with a girl is difficult. So kuna wale watu wako na ile mentality ya, oh, the girls cannot be coached by a male coach or something. Na inanirudisha na shangaa, kwani walimu wenye wanafunza wote ni wasichana? So it's something that you wonder. So tumetry kusensitize hao wazazi waone esports, it's important and there's so much thing that these girls can do to them. Sasa hiyo angekuwa nasumbuka labda in some day school wanarudi, you don't know what can happen, but unaona wengi wamepata hizo scholarship. Another challenges ni equipments. You know, rugby is the most expensive, among the most expensive games, so equipment is a bit challenging. Uniform, tunashukuru Mungu si kwanga ametusaidia by the way. Uniform na tutakaa kusema tuko na challenge ya uniform. Another challenge unapata wazazi wengine wakifikiria ni story na scholarship, sasa wanafikiria mtoto hafai kufanya anything, ni atoke kwa nyumba akiwa akisimama ameenda. So unaona inarudi back to us as an academy, we source our way out, tuone venye watoto wanapata nini, wanapata shopping wakienda shule, hizo vitabu and so more. Another major challenge tukiwa huku home, fields, hakuna uwanja. Hii town yetu manze ni kaa tulichagua sijui kina nani, but ni sawa, hatuna uwanja za rugby, hizo ma equipment, but tuna struggle. Hiyo kidogo yenye tuko nayo ndio tunachapa nayo kazi, na ndio inanileta back to kenye nimeachieve, tumeachieve so far. So for me, all I can say nimeachieve like with this rugby, there are so many trophies tumeshinda, so many tournaments, but let me stick with the, wacha ni stream kwa zile kubwa zenye tumefanya nini, tumeshinda. So one, last year tulikuwa first runners up nationals girls hiyo sevens. Tukaenda East Africa tukakuwa first runners up. Na Maq hiyo watoto walikuwa wale watoto wadogo sana, ndio walikuwa ma form 1, wengi walikuwa ma form 1. So this time unaona wako form 2. I know it comes with maturity. Aya, tukakuja tukatry tu Betika tukapick Betika, tukakuwa national ni regional winners pale Rift Valley.
Tukakuwa regionals winner pale Central na tukakuja second runners up Nairobi. Na
Mlichapa na akina nani finals?
Finals ya hapa Rift Valley, ya Rift Valley tulikuwa Pioneer versus nini, St Joseph's Kitale Community walikuwa wameselect, ilikuwa mixture ya Kitale Poly na watoto wa St Joseph's. Tukaenda pale Meru tukachapa na Murang'a RFC. These are big clubs by the way. Tukawapiga na tukakuja hiyo NOS ndio ilikuwa bit challenging, tukamaliza number 3 kwa sababu the pool of players haufai kurudia players. So wale wenye walienda Nairobi hawakuwa bit experience, ilikuwa hii the minor ndio wanaanza sasa kucheza rugby, but at least we pull our socks na tukamaliza number 3. Aya, tukakuja juzi juzi hata nationals zimefanyika za Betika, walifanya kile kitu walifanya, wakatutoa nini, wakatoa timu yetu moja, but sasa apart from kututoa tu bado tulikuja tukashinda tena tu, bado si ndio tulishinda hiyo national, the first winners wa Betika inaugural national inaugural tournament yenye imekuwa Kisumu.
So na ni nini yenye ulienjoy sana na hiyo the Betika tournament so far?
Yeah, Betika, I think they're doing great work. Juu ukiona the amount of resources they're pumping to these upcoming teams, by the way, it's a plus for them. We really recognize them, and Kenya wamefanya na rugby it's good because unapata uniform, they'll give you uniform to participate. Kuna prize money. So you can imagine our girls walipata check ya 2.5 million ka winning prize na Kenya Cup, Kenya Cup yenye na Kenya Cup walipewa 300. Unaona, like you could do hizo math, unaona tairi mcheze Betika bas mwachane na hii Kenya Cup juu au kama unapea team 300 kutravel hizo manini zote kuona hizo alafu unapea 300 300 hata ikufikishi Mombasa za team.
The distance.
So unaona Betika, they are really doing a good job and we hope they won't be, hakutakuwa na hizo vita juu unajua hii Kenya, when someone see you are doing something good, anatafuta anything afanye nini akulete chini.
So far sponsorship ina come through Betika ama ni kit tu peke yake?
I think venye niliosikia kusema hii walipea ni opportunity kwanza, nataka wape wase wajidevelop, in which sasa unaona uki hiyo prize money, I think that the juu ukipewa 1.5 alafu unaambiwa 33% inaenda kwa equipment or club operations, at least it will boost a club to somewhere else. Juu ni ma club, ni hizi club nini, hizi club upcoming ndio mingi zinacheza Betika.
And then sasa coach, kuna any future plans zenye uko nayo na rugby?
Yeah. So I'll break it into two. First, the future rugby, let deal kwanza na hii ya KS, ndani KSSA. Hii yenye na come tunaanza season yetu May. So our goal na future plan, last time tulicome short tukakuwa number 2. So this one we are going for the bigger trophy, both nationals and East Africa. You can take that to the bank. That's the goal ya shule. For our club, we want to increase our numbers. Na sasa tumepeana watoto wengi sahi, like the academy inaisha watoto. So I think future plans ni kuona kama, because we have been dealing with one school, that's the NOS Primary. So tunataka tuone kama tuongeza at least two school kuincrease hiyo depth na hiyo pool of players. Tuone kama tutasaidia watoto wengi mtaani.
So ni vitisho natumia opponents, eh? They should watch this space, eh?
How they use that information is none of my business.
It's not our business.
It's none of my business. But they should work. We are not coming easy this time. It's vengeance.
So yeah, it's vengeance.
Yes.
That is superb. And then there is also a message you need to pass to the upcoming players. Unajua siku hizi nasema we are living in a digital space.
Yes.
Watu wanadhaningi tu kusucceed ni one time activity. What could you tell them? Kwamba what could you tell them?
So for the upcoming players, yes, yeah, and coaches, despite the discipline that you are in, first thing, you have to trust the process.
Players and even coaches.
Hakuna kitu inakujanga tu once. Atuliamka tu hivi with talent bana. You work for it. So you have to trust the process as a coach, as a player. Dig, dig, fanya your research, do anything for better results. And there's life after any game you're doing. You can be a good player without papers. What if you get a life injury, where will you go? Utaanza kutusumbua kwa mtandao. Ulikuanga na mchezaji hodari, sasa yako kwa wheelchair, haizi fanya nini. But with your papers as a backup, I think you can do much.
Atakuwa anasema tuchangie tuchangie kidogo.
Kila saa manzee, wewe unaanza kulaani watu, unasema hata mkienda game mshindwe, na makosa si yetu. So make sure umesoma, you have your papers, you have the talent. Talent, papers, it will open doors. Na wakuwe too patient.
So zina supplement.
Yes.
Okay. And then before tumalize, there is this one that I need to ask you about. Kuna huyu player wa ni Samoa anachezea Kenya. Is it allowed?
Huyu si ni wa Fiji, anachezea Kenya, Kabras.
Or Fiji, yeah.
Yes, it's allowed because the guy has stayed here from 2020 210. I think 2010 kama sijakosea. Anaitwa Kubu. Alichukua citizen. Now, so ni is a dual nini.
Okay.
He's a born Fijian but living in Kenya.
Sio feeling ilikuwa noma kuplay against your mother
He had, oh, your mother home manzee.
na watu, ilikuwa wapi? Singapore.
Ilikuwa Singapore na ilikuwa final na wakatukamata vibaya sana by the way. Wewe unaweza kucheza, unacheza against nchi yako, unataka kuchoma shule.
Eh?
But I think for him by the way alisikia fiti sana. Having been away for 10 years alafu huko haonekani star, but akikuja huku bana, huku huu ni star, ule ni mbaya.
Ni star. Anaweza hata samba nchi yake.
Ah, ule ni mbaya, ule ni mbaya. Sasa hata anaongea Kiluhya.
Eh!
Si anakaa Kakamega, ule jamaa anakula kamiwa sasa. Ule jamaa anakula miwa mbaya sana.
Eh?
Ah, yule ana jokes.
Sijai interact naye, nikimpata naweza mpea ka interview kama.
Hiyo tutapanga.
Eh.
Hata wako na kuwa leo sijui kama wameingia kamp ya sevens juu wako na kuna games nini, Shujaa inaenda game. Kuna game ya nini wanaenda kucheza. So I think na nimemwona kwa namba 13.
Another one, a quick one. Diet ya ma players wa rugby na kuangaje? Unajua kwa shule naambiwa nafaa pige carbs mingi nini na kadhalika.
Ugali. Pige carbs, pige proteins. Unajua hapo it trickles down to a school or an institution on what you can provide.
Provide.
But for the young generation wenye wako shule na the adolescent wenye wako adolescent, unajua kuna hiyo tendency ya watoto wenyewe na the body is growing at that particular time. So inafanga tu na increase the quantity. But the rugby is all about quantity, si quality. Well, high school umepiga tu chakula yako fiti, maragwe jaza ball, uko tu sawa. Unaona? So ukianza kucheza professional rugby ndio tunakuja trickle down sana, tunasema tunahitaji proteins nini nini, una balance.
Na balance.
Lakini sasa hizi mashule zetu uambie principal nataka kula nguruwe kila siku, ndio sasa shule itafungwa. Shule itafungwa bana. Unaona?
Another one. Professionally ama kama coach. Ni score gani kubwa yenye umewahi lose nayo?
Score kubwa yenye ni my lose nayo 5 ilikuwa 7, ilikuwa 10-7 East Africa. Actually ilikuwa 8-5 juu walichukua, tulienda nao sudden death 5-5, wakachukua points ikaisha 8-3.
Eight.
That's the worst. Na inaniumanga hadi sahi.
Na ile yenye umewahi samba mtu mingi sana.
I think tulipiga Chuka University hii time ya Betika, tuliwapiga 77-0 within 14 minutes. You do the math. You do the math.
Ilikuwa ma tries after tries.
Tries after tries, inashikwa hivi ndani, inawekwa hivi ndani, ilisha 77. That's the highest I think tumeipiga. Though kuna hizi za shule ilikuwa sub county last year. Kuna shule ilikuwa inaitwa sijui ni Gatimao ama shule gani huko Central, tuliwapiga 84.
Zero.
8, of course zero. Huwezi piga 84 na ukuwa umeweka try. Isha 84-0. But losing na losing kidogo kidogo 5-0, 10, 3-0, hizo ndogo ndogo tu.
A message to your players.
Message to my players, tighten your belts. Tunaenda, tuko na long long term, we have a series of games. Tuko na KSA inaanza Tuko na Prescott 15 iko hii term, tuko na tena side Betika, same term. So for my players, let's work, let's focus and let's stay hydrated.
And lastly, message to the Kenya Rugby Union in as far as the development of ladies rugby is concerned.
Is concerned. Okay, for our union, for the Kenya Rugby Union, they have been trying. Let's say they have been trying, but they can do better. Matters development, I think now having a new director of development, Sir Paul Odera, I know that guy is a good guy. I know that guy will work. So ukimjudge in some 3 months or one year to come, utaona, utafeel your development ya watu hii itagrow. Na is one of the people wenye anapenda sana girls, hizi ladies rugby. So I know with due time, the union as a whole should really really invest on the ladies rugby. Juu ukiona sahii bana Lioness, hiyo Lioness inacheza rugby ingine safi sana. Thanks to Dennis Mwanje, the head coach, Lioness wanacheza rugby ingine fiti sana. I think now we should put more emphasis on the ladies rugby, because hiyo mwanaume wazee imetry bana, imekataa, imekataa. I think it's high time tujaribu kuventure tuone kama hii itatutoa shimo.
Alafu coaches gani unatambua both locally and internationally? Na sijui kama unatambua Ayimba the marehemu.
The late Ayimba, yeah, that's a legend. Most definitely.
Maybe highlight some of the coaches wenye unatambua.
Wako kadhaa. There's so many good coaches here in Kenya. Start with Paul Odera is a good coach. Kuna Paul Murunga for Harlequins. Kuna nani mwingine? Kuna huyu wa Kabras, though he's not a Kenya. He's not a Kenya. Carlos is a good coach. They're doing good work. We are the people we look up to as young coaches. Yeah.
All right, it's been a pleasure, coaches. Thank you very much. Guys, interact with us through our comment section. Maybe say one or two there. Support our content, subscribe, like, and share. Especially liking and sharing so that we can reach to many more. If you have any other guests you need us to link up with, please contact us through our DM. So it has been a pleasure hosting Coach Bush, and wish you and your Pioneer Academy all the best as you prepare for the next championship. Thank you very much.
Thank you.